Tuko na super coach Zuberi Mkalaboko, tunakwenda kuzungumza sports hasa kwenye fainali ya Muungano, Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Kocha kwema?
Kwema bwana.
Bwana, mara baada ya ushindi wa jana wa Simba na performance walioonyesha dhidi ya Mlandege, mashabiki na wadau wa Simba wanadai wanakwenda kulipa kisasi kwa Young Africans tarehe 29.
Kwanza lazima tuwaweke watu sawa. Simba na Yanga fainali Muungano wanakwenda kama chupa inayopooza chai. Maana ipo kwa dhana nzuri tu kwa ubora wa sasa wa timu zote mbili kwenye michuano hii. Mimi naizungumzia kwenye michuano hii. Simba mechi ya kwanza ameshinda goli ngapi? Wameshinda goli moja, sio? Mechi ya pili wameshinda goli ngapi? Wameshinda goli tatu, sio? Yanga mechi ya kwanza wameshinda goli ngapi? Nafikiri una majibu. Wameshinda goli 4. Mechi ya pili wameshinda goli 2 dhidi ya Azam, maanake wamefunga goli 6, Simba wamefunga goli 4, si ndio maana yake? Utofauti wa magoli mawili. Yanga wameruhusu goli 1, Simba hawajaruhusu goli. Lakini timu hizi ambazo wamecheza nazo, Simba wamecheza na hawa Mlandege jana, wako nafasi ya 7 ligi ya kule, na wale wengine wale walikuwa mafunzo, nafikiri nakumbuka wale ambao wako nafasi ya 12 kwenye ligi ya Zanzibar. Tukija NBC walikotoka wote kucheza mechi 4 za nyuma kwa kila timu, nafikiri unaweza kuona performance za general performance. Fomu ya sasa ya Young Africans, fomu ya sasa ya Simba kuelekea mchezo huu, tunataka tuangalie mambo kwenye mchezo. Ukiangalia general performance na performance metrics ya jumla, ufanisi wa jumla wa kiuchezaji kwenye peni na karatasi, Yanga wana ubora wa kiwango cha juu kuelekea mchezo huu. Lakini tukizungumza sasa nini ambacho tunakitegemea kukiona kwenye mchezo, na hofu yangu pia tuache kutafuta visingizio vya nje ya uwanja. Nimesikia zinaanza sauti za kutisha waamuzi. Hizi timu si nzuri, si nzuri, tukazione uwanjani zikicheza, kwa sababu moja, mechi iliyopita dabi Yanga walicheza kama mazombi kabisa kabisa, mpaka watu wanasema mpaka upupu leo wanajikuna, baada ya kutuonyesha kile ambacho tulitamani kukiona. Lakini recent game hizi timu mbili zimebadilika sana uchezaji. Yanga ndio timu yenye safu bora sana ya ushambuliaji na ulinzi, kwa maana magoli wanayoweza kufunga na namna timu yao inavyojilinda, kuanzia NBC
Mpaka kwenye Muungano na Mapinduzi.
Mpaka kwenye Mapinduzi na Muungano. Hapa kwenye Mapinduzi tunaweza kusema Simba kwa sababu hajaruhusu goli bado mpaka hapa tulifikia. Lakini timu ambayo ina safu bora ya ulinzi ni hawa, na mpaka mtu anayeongoza kwa mabao anatoka kwenye timu yao. Nafikiri unafahamu Prince anaongoza idadi ya mabao. Lakini ubora wa timu kucheza, kasi ya matukio, nazungumzia reaction speed kwenye kujilinda na kushambulia, Young Africans wameonyesha katika ubora mzuri sana. Simba ni timu nzuri sana. Sasa kwa nini nasema hii ni mechi ambayo na watazama Simba wanakwenda kama chupa inayopooza chai? Ni hizi takwimu za nyuma kuelekea huu mchezo. Kwa hiyo kuna haja waje tofauti zaidi, haswa eneo la kutumia nafasi. Simba eneo pekee ambalo linaipa tabu timu yao kwenye mechi zenye pressure na utulivu mkubwa ni ufanisi wa kutumia nafasi. Yanga ambacho kiliwapa ugumu dabi ya kwanza, ambao mimi nasema walicheza vile vile kama mtu ambaye kaparalizi upande wa kushoto wenye moyo, huyo mtu anakuwa ni hatari. Hawakuwa na ufanisi kabisa wa kucheza kama timu, kwa maana kwenye team tactics, unapozungumzia tactics kwenye football unazungumzia group tactics, individual tactics na team tactics. Kwenye maeneo yote kujilinda na kushambulia. Kwenye kujilinda na mpira walikuwa wanaacha mpira muda mrefu, lakini sasa hivi ndio timu inayofukuza mpira kuliko timu yoyote. Azam wenye kasi wamepotezewa kasi yao yote, sio kwa sababu labda walidili na mchezaji mmoja, wanadili na mpira kiwanjani, hawadili na kitu chochote. Vita ya Yanga ni mpira kiwanjani. Kwanza mfukuze mpira bila kujalisha tukiwa tunakushambulia, bila kujalisha tukiwa tunakulinda. Hiki kitu Simba walifanikiwa, lakini mechi ambazo Simba wanakutana na timu zinazofukuza mpira sana, Wanakuwa mtu anayechana kinywele na kitana, anayechana nywele na kitana, na wao kinapita tu, inapita. Sasa nini ambacho nakisema kwenye mechi hii, Simba wakiongeze nafasi watakazotengeneza wazitumie, kilomita za kutafuta mpira uwanjani ziongezeke, kwa sababu Young Africans hawataacha upenyo wa mechi iliyopita. Na mbaya zaidi, mechi hii inachongea, hii mechi itakuwa itoke hapa itupeleke kwenye mechi ya tarehe 3. Na hiki ni kikombe, tarehe 3 ubingwa, kutangaza ubingwa. Mechi ya tarehe 3 ndio kutangaza ubingwa kwenye ligi yetu. Na hiki ni kikombe. Kwa hiyo nini ambacho nasema, wasiende kwa mfumo huu, kwa sababu safari hii nawatazama kama chupa inayopoza chai. Yako mapungufu. Chai haijamwagika lakini inapoa.
Manake na mapungufu.
Ina mapungufu ambayo nayaona nayasema mapema. Sasa bahati mbaya, mapungufu ya Simba ya kwanza, wako slow kwenye kujilinda. Kasi yao ya mchezo sio imilivu kwa muda wote. Yanga wana kasi kwa kushambulia, wana nidhamu kujilinda. Wanaweza kupunguza kasi ya mchezo ya kushambulia wakatengeneza nidhamu kwenye kujilinda. Kitu ambacho kwenye mchezo huu pia natamani kuona Simba wanipe balance hiyo. Ubora wa kushambulia, ubora wa kujilinda. Sasa unaweza kuleta mzani wa uwiano, ndio kitu pekee ninachokisubiri kutoka Simba kwenye mchezo.
Kelele kuhusu marefa kuelekea mechi ya Muungano fainali zinatakikana wakati huu.
Nadhani hakuna mtu anafurahishwa na uchezaji wetu wa marefa mara nyingi. Lakini tutoke mchezoni, twende tukasubiri mchezo. Tukianza hofu za marefa wakati mechi inaenda kuchezwa kiwanjani ni kitu kingine. Mimi nasema tuwaamini marefa. Hiki sio kipindi cha kwanza visingizio. Mechi ikachezwe, tuache visingizio. Yanga anaifuata hii dabi na panga mfukoni. Wengi wanaiangalia dabi ile iliyochezwa miezi kadhaa. Ile ambao hata wachezaji wa Yanga nao ukiuliza wanakuambia tulichezaje, hawajui tulichezaje. Hii ndio ya kuwafuta machozi. Sasa ukirudia rekodi ile na kuelekea dabi, hii dabi ni ngumu kwa Simba kuliko dabi yoyote walio kucheza na Yanga.
Kocha, hii dabi
Hii dabi ni ngumu kwa Simba kuliko dabi yoyote walio kucheza na Yanga. Hizi mechi mbili ni ngumu kwa Simba kuliko dabi yoyote walio kucheza na Yanga. Sababu kwanza Yanga wanaenda kwenye hii dabi wamesahau kabisa kama mwe kushinda mara 6 huko nyuma. Wanakuja kucheza kwa spirit kubwa kuliko mechi yote. Nasema hivi kwa sababu moja ya kitu ambacho cha kwanza Young Africans wana hofu tena kwamba nguvu zao zimekwisha. Kwa hiyo ndio dabi ya kurudisha matumaini. Ndio dabi ambayo ngumu kwa Simba kuliko dabi yoyote walio kucheza na Yanga. Spirit, emotionally, concentration itakuwa katika tabaka lingine kabisa. Kwa bahati mbaya Yanga wanaona kabisa wakimwangalia Kapombe wanamuona kama Roberto Carlos. Concentration inaumia kwenye mechi. Kwa sababu wao ndio wanamuona, yani wao wanakuja kama timu ya pili inapambana na timu ya kwanza.
japo kuna watu wanambeze la wao wanamuona kama legend,
Ni kosa pia ile dabi ile kuzungumza kwa ukubwa, ni kama tumeiponza Simba.
yani
Hii dabi hii ninayosema uyachukue mentality Young Africans. Hii dabi wanakuja kucheza nguvu mara nyingi kuliko madabi yote wale kucheza.
imeiponza Simba.
Ni kama imeponza Simba. Na haya maneno ya nje ya uwanja mengi. Kwa hiyo umeona Yanga wanaongelea dabi sana. Wao wanachokwambia tukutane uwanjani. Tukutane uwanjani. Maana yake unajua wao wanachowaza Libasse nani tujue nani kama timu. Sababu shughuli iliyoshughulishwa Azam ndio pengine inaweza kutokea hii. Najaribu kusema kitu ambacho kiko wa consideration ya watu wengi ni hamu ya hawa Yanga wafungwe. Akili za Yanga ni kwamba Simba ndio timu inayotusumbua. Huko nyuma walikuwa wanacheza Simba wanajua tutawafunga. Sasa safari hii wanaamini hii dabi ndio dabi kama vile wanaanza kucheza upya. Sasa hii inaongeza ugumu wa dabi zaidi kwa Simba kwa sababu watakabiliwa kama wao ndio mabingwa. Unaelewa anachokueleza? Ndio ugumu wa dabi.
Kocha, siku 5 dabi 2, iwe ilivyo Ama kuna namna tunawadumaisha wachezaji, tunawachosha?
Hapana, ni michuano tu, ni michuano. Fanya ndo wangecheza labda Simba na Mlandege au Mlandege na Azam, ndo ungesema nini? Ni sahihi tu, unaweza ratiba, mnatoka kwenye michuano ya Mapinduzi ambayo ipo kwenye kalenda yetu, tunakuja michuano mingine. Iko sawa, wala sioni kama kuna shida.
Dabi imepoteza mvuto. Umeona baadhi ya maandiko ya watu wengi, dabi kama mvuto umepungua.
Benjamin Mkapa inatengenezwa. Mlitaka dabi ikachezwa wapi? Benjamin Mkapa inatengenezwa, watu hawajui. Benjamin Mkapa inatengenezwa. Ndio maana dabi haijachezwa pale. Wala sio sababu nyingine, watu hawajui. Benjamin Mkapa imefumuliwa pichi. Dabi mlitaka ikachezwe wapi? Huko Isamuhyo ni sahihi kwa sababu ni uwanja ambao unachezwa. Sasa jamani, mnataka uwanja huo. Kwa nini watu wanataka visingizio? Tukaone mpira mzuri. Itakayoenda kushinda pale ni timu itakayocheza mpira mzuri. Kwanza uwanja wa JKT ule wa nani ule? Kuna mtu mwenye uwanja pale. Sasa Benjamin Mkapa inatengenezwa. Na Simba naye ndo anataka kaulie mwizi mnadani pale. Kajipanga. Akaulie mwizi mnadani. Unajua kapiga mwizi anavyotaka yeye. Sasa ni moja ambacho nakiona. Lakini kiukweli natazama hii dabi hii. Hii dabi hii ina madhara sana kwa viongozi wa mpira kwenye hizi timu, matokeo. Sababu kuna kilio, kuna sehemu msiba utaenda mara mbili.
Yaani atapigwa home, atapigwa Zanzibar kwenye muungano wa finali, unakuja kupigwa na Isamuhyo.
Hii unapigwa kwapa, unapigwa sikio. Unapigwa kwenye kwapa, unapigwa na sikio.
Hujui ushike wapi sasa.
Umepigwa kwenye kwapa, umepigwa kwenye sikio, utashika wapi? Kwa hiyo kuna shida kwenye hii dabi.
Prediction sio dhambi kocha. Tunaona watu wanafanya prediction. Si dhambi. Wewe utabiri wako unaenda vipi
Mimi Young Africans anashinda ndani ya dakika 90
ya muungano?
ya Muungano huku.
Isamuhyo
Yani Young Africans anashinda ya Muungano huku ndani ya dakika 90 na dakika 45 za kwanza, na kuna ushindi wa goli zaidi ya 2.
dakika 45 za kwanza.
Dakika 45 za kwanza zitapumzisha dabi. Dakika 45 hatufiki dakika 25. Kama una beti kabeti.
Yaani kwamba Yanga Afrika
Dakika 25 hatufiki, kuna mtu kashabundwa, lakini Young Africans anashinda. Bila kujalisha kwenye jiji goli zitakuwepo, lakini Young Africans anashinda.
hapo Isamuhyo.
Samuel tutazungumza muda bado. Tutakuja nitakwambia. Lakini maono ya ninavyotazama Young Africans anashinda zaidi ya goli 2. Asante.